Na mambo mawili tu ningependa kuyazungumza. La kwanza, tungependa kazi ambayo mmeanza sasa hivi Profesa Mohamed ya kutenga fedha kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu ya vyuo vikuu nje ya nchi. Kazi hiyo iendelee. Tulikubaliana kwamba ile tunaita Samia Scholarship, kuna Samia Scholarship Extended kwa ajili ya kuwapeleka Watanzania kwenda kusoma kwenye vyuo bora kabisa duniani kwenye mambo ya atomu, mambo ya nuclear, kwa ajili ya kuendeleza fani hiyo hapa nchini. Nafahamu wakati jina linatafutwa la mtendaji mkuu hapa, ndio tuligundua kwamba kwa kweli tumepungukiwa sana. Kina Najat Mohamed wako wachache sana, na waliosomea hivyo wengine wameshastaafu. Alikuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Gharib Bilali, kati ya watu waliosoma katika maeneo haya wameshastaafu, na wengine kina Kondoro nadhani wameshastaafu. Kwa hiyo hatuna watu wengi na tunawahitaji kukaa vyuoni kufundisha watu wetu, na tunahitaji katika utendaji. Pamoja na kwamba nimeambiwa kwamba Tanzania katika eneo hili tunaendelea vizuri sana kuliko nchi nyingine na wanakuja hapa, lakini tunasema bado tunahitaji kwenda mbali zaidi. Kwanza sisi tuna mnaita madini ya uranium Tunayo hapa, lakini kuna possibility nyingi tu ambazo hatujazitumia vizuri. Masuala ya tiba kwa kutumia nishati ya atom, mionzi na kadhalika, katika mambo ya kilimo, industrial development na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na nguvu kubwa. Sasa swala la scholarship kwenda nje mara nyingi sio, nchi nyingi ziko tayari kukupa msaada mingi, lakini kutoa scholarship imekuwa sio common sana. Hiyo moja. Lakini pili, zile zinazotoka wakati mwingine hazilengi sana kule ambapo tunataka. Kwa lazima sisi wenyewe tutangulie. Kwa kwanza naipongeza tume kwamba mlitenga budget kama tulivyoelekeza kwa ajili ya kwenda kufundisha Watanzania nje ya nchi, na hilo lazima tusisitize. Twende duniani huko, nadhani iko imeandikwa kwenye nini, sijui hadithi au Korani, tafuta elimu hata China, sio? Kwa hiyo tusije tukadhani tumejitosheleza, twendeni tukajifunze katika vile vyuo bora ambavyo mlinionyesha nyie wenyewe duniani, tupeleke Watanzania wakasome. Kwa budget hiyo ipo, mlitenga. Kwa hili bodi tutapenda liendelee na mlisimamie, na niseme tunawapa nafasi ya kufanya final decision. Hamna haja ya kuja wizarani. Nyie sio idara ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nyie ni taasisi ambayo inafanya kazi. Bodi hiyo ndio inafanya kazi kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo tunawapeni mamlaka na mjue mna mamlaka ya kuchagua na kuwapeleka kulingana na miongozo ambayo sisi tutakuwa tumeitoa. Na mwongozo wake ni kwamba kipaumbele cha kwanza ni watumishi wa ndani ya tume. Akienda kufanya masters, kwenda kufanya PhD. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuanze nje kabla ya hata kwenye Biblia imeandikwa mpende jirani yako kama unavyojipenda. Haijasema mpende jirani yako kuliko unavyojipenda. Kwa hiyo wa kwanza kabisa ndani ya tume kama wapo, lakini wa pili vyuo vyetu vikuu. Wale ambao wamekuwa recruited, tunataka Profesa Najat Mohamed wengi zaidi, kwa sababu nyie wote Msambichaka na profesa wote tumewatoa vyuoni. Kwa hiyo tunajua tukiwaendeleza wale, hatimaye tunapata watu ambao tutakuja kuwatumia vizuri. Kama kule hamna Mtanzania yote, tuangalie passport yake tu. Ni Mtanzania ndio. Kuna budget akasome. Akitoka private university sawa. Taasisi binafsi sawa. Kitakachoangaliwa kwanza ni kwamba ni Mtanzania. Kwa hiyo wa kwanza ni watumishi wa tume. Pili, twende kwenye taasisi zetu za elimu ya juu. Alafu tukishindwa kule twende mahali popote tu tuwasomeshe Watanzania wengi. Tukumbuke huko ni kujenga nguvu kazi kama mtaji. Na Mtanzania anavyosoma vizuri na amesoma nje inasaidia nchi yetu inavyoenda vizuri. Kwa hilo kwenye bodi mkizingatia hilo, na kwamba maombi, nimeambiwa maombi yale mliopeleka kwa nafasi 5, applications zilikuwa kama 200. 200. Kwa watu wanaotaka kusoma wapo wengi wa kutosha. Budget ndio ilikuwa kikwazo, amebaki watano. Kwa hiyo kwenye bodi kazi yenu kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba mna vigezo. Sisi tukiuliza mwachaguaji hawa, mtupe vigezo. Lakini tunawaamini Nyie tengenezeni vigezo vizuri ili kuwe na ushindani ambao ni wa haki. Kumbukeni hili swala lenyewe ni kama procurement, public procurement process. Kwa hiyo asije kawa mtu ambaye angestahili zaidi mnamwacha kwa sababu nyingine nyingine. Lakini kwa sababu kama nilivyosema bodi tunaiamini 100%, tunawakabidhi kazi hii. Na kwa hiyo Profesa, huna haja ya kuleta majina wizarani kabisa. Wewe toa taarifa tu, tumeshachagua, bodi imepitisha, hawa waende. Lakini cha muhimu kazi ya kuchagua ifanyike haraka, kwa sababu baada ya kuchagua na kuwatengea budget kuna kuapply kwenda kwenye hivyo vyuo. Unaweza kuwa na fedha za kusoma lakini chuo chenyewe kisikuchukue. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba hiyo process iende haraka, wafanye application ili financial year inavyokwenda tuhakikishe kwamba wameshaenda kusoma. Waende wengi na waende wale wazuri ambao tunadhani wakifanya vizuri wanaweza kupata scholarship za kufanya PhD humo ndani. Hiyo ni kazi kubwa iliyoko mbele yetu. Nawapongeza tume kwa ujenzi, ofisi za kanda. Sehemu zote imebaki nadhani Mbeya na Mtwara. Na naibu katibu mkuu yuko hapa. Hii bajeti ya ujenzi isishuke, ihamie kwenye ujenzi wa human capital. Kwa sababu physical infrastructure ni muhimu sana, lakini tunaweza tukasahau human resources ambayo ni muhimu zaidi actually. Najua majengo hayo mnahitaji bado kuweka equipment, budget iende kule, lakini badala ya kushusha sasa kusema kwamba tumeshajenga ofisi za kanda, tumalizie Mtwara na Mbeya, alafu tuachane hivyo vitu, tukumbuke kuna aina tatu za mitaji. Kuna natural capital, kuna man-made capital na kuna human capital. Kwa sasa hivi tu progressive tuhamie kwenye human capital. Kwa natarajia wakati wa kuangalia mapendekezo ya budget tusione upungufu katika budget ya maendeleo, na tukumbuke kwamba kumsomesha Mtanzania ni sehemu ya uwekezaji kwenye maendeleo. Sawa na kujenga infrastructure. Tumalize ofisi yetu ya Mtwara, tumalize ofisi yetu ya Mbeya, tuendelee kujitahidi kununua vifaa kwa ajili ya haya majengo mapya, lakini nguvu sasa ielekee kwenye kujenga pool ya Watanzania wengi wenye uwezo huo ambao watatusaidia sana kwenda. Nyewe wenyewe mmeniambia briefing kwamba hata katika masuala ya nishati bado kuna capability kubwa, kwenye masuala ya afya bado tume ina role kubwa sana ya kuplay. Tunaweza tukasogea mbele katika kilimo, katika maendeleo ya viwanda. Tuimarishe mahusiano yetu na vyuo vikuu kwenye utafiti, na hilo ni jukumu lenu vile vile. Ukiangalia sheria, majukumu ya tume ni pamoja na kuendeleza utafiti, watu wafanye research. Sasa uzuri, Profesa Msambichaka umetoka chuo kikuu, Profesa Mohamed umetoka chuo kikuu, mnajua kwamba maprofesa wetu wakati mwingine hawana rasilimali fedha za kufanya utafiti na sapoti kubwa. Tunatumia mara nyingi fedha kutoka kwa wafadhili, lakini wanasema anayelipa mwimbaji ndio anachagua wimbo, au sio? Sasa sisi tusipoweka fedha hatutokuwa tunachagua vipaumbele vinavyoendana na nchi yetu. Kwa swala la utafiti tuendelee kulimarisha mahusiano ya vyuo vikuu na tume. Nafurahi kwamba najua kwenye maabara mnashirikiana na mtaendelea kushirikiana vizuri, lakini nataka muongeze jitihada na bodi, mko hapa mnatusikia, kila tukiongea mtuambie mmeimarisha vipi. Na nadhani vyuo vikuu ambavyo mnaviangalia vile ambavyo vina jina linaloendana na sayansi na teknolojia, vyuo vikuu vyote nyie mandate yenu mtaamua ni chuo kipi kiko tayari kushirikiana na nyie, na nyie mnaona mnaweza mkafanya ushirika. Hatutaingilia sana, lakini ukizungumzia Nelson Mandela African Institute of Science and Technology, kazi yake, focus yake ni science na technology. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia wale, na najua tayari mna mahusiano. Mbeya University of Science and Technology mtatusaidia sana kwenye ile science and technology, ili wasije wakawa tena ni university, kwa sababu drive kubwa ya vyuo vyetu sasa hivi ni kuangalia kupata fedha kupitia bodi ya mikopo, kupata wanafunzi wengi. Kwa basi watajaribu kufundisha vitu vingi vingi vingi. Tunatawanyika sana, wakati mwingine tunatawanyika kiasi kwamba hatujengi msingi mkubwa katika maeneo yale ya science na technology. Kwa hiyo ni maeneo mawili naweza kutaja, lakini bodi mfanye uamuzi. Kila mara mtakapokutana na management waulizeni sasa mmefikia wapi, mwende mkatembelee hivyo vyuo ambavyo mna mahusiano, jengeni na muimarishe mahusiano hayo.
Napenda kuchukua na fursa hii kukushukuru binafsi pamoja na wasaidizi wako wizarani kwa ushirikiano mnaotupa TAEC.
Vile vile napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mkurugenzi Mkuu Profesa Najat Kassim Mohamed ambaye aliteuliwa mwezi Mei 2024 na management yake na wafanyakazi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wanaipatia bodi yetu. Napenda kushukuru pia kwa maandalizi ya mafunzo kwa kushirikiana na Uongozi Institute pamoja na ofisi ya msajili wa hazina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.